Kutokana na madai hayo, Dr. Kigwangalla mbali ya kusikitishwa na kitendo hicho, amewashauri walinzi wa jadi, yaani sungusungu, wanaoishi katika eneo hilo kuweka ulinzi. Iwapo watabaini polisi wanaendelea kuingiza watu, basi na wao wafanye utaratibu wa kuingia na kuchimba kama wanavyofanya matajiri wanaotoa fedha.
Anaweza akafika akasema eti mtoa rushwa ajitaje, amtaje na aliyempa ili awakamate wote. Hizi ni lugha za kisiasa. Kila siku wananchi wanasema wanawachukia wanasiasa. Ni wanasiasa wa aina hiyo, sio wanasiasa kama sisi tunakuja tunasema tuone. Vijana wamefukua mashimo, tumeyaona, tumethibitisha kwamba hapa kweli usiku watu wanaruhusiwa kuchimba hapa. Lakini pia kifo cha mtu aliyefia kwenye duara baada ya katazo la polisi, baada ya kukatazwa kwamba pasichimbwe tena hapa, mtu anakuja anafia kwenye shimo. Maana yake nini? Aliingia kufanya nini? Wakati huo huo kuna ulinzi. Maana yake alipita wapi?